Kambira and Jackie, turning to the word of the Lord, there's an amazing story found in the Gospel of John, chapter 2.
Kambira na Jackie, tukiangalia katika Biblia kuna ujumbe mzuri ambao unapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya pili.
Jesus was a very, very busy man.
Yesu alikuwa mtu mwenye shughuli nyingi sana.
He only had 3.5 years to save the whole world.
Alikuwa na miaka 3.5 tu kuiokoa dunia nzima.
And despite his busy schedule, he received an invitation.
Lakini pamoja na kuwa na shughuli nyingi, kuwa bize sana,
He was invited to come to a wedding service.
alialikwa kwenda katika harusi.
And Jesus came.
Na Yesu alikuja.
Jesus comes when he is invited.
Yesu anakuja pale anapoalikwa.
We have already prayed and invited Jesus to be here with us today.
Tayari tumeshaomba na kumwalika Yesu awe nasi hapa leo.
Jesus has come and he is here now.
Yesu amekuja na yuko hapa sasa.
He shows by coming to weddings how important he considers a wedding service to be.
Kwa kuja katika mwaliko wa harusi, anaonyesha ni jinsi gani huduma ya harusi ina umuhimu.
And he comes to show how important we, his people, are to him.
Na huja kuonyesha kwamba ni jinsi gani sisi kama binadamu tuna umuhimu mkubwa kwake.
People are the most important thing to Jesus.
Watu ndicho kitu cha muhimu sana kwa Yesu.
His work was to let us know how important we are to him.
Kazi yake ilikuwa ni kutuonyesha ni jinsi gani sisi ni wa umuhimu mkubwa kwake.
And Kambira, from this day forward, he will give you grace to do your work of letting Jackie know how important she is to you.
Na kuanzia leo atakuonyesheni kwamba ni jinsi gani ni muhimu, na atamuonyesha Jackie ni jinsi gani wewe ni wa muhimu kwake.
And Jackie, from this day forward, Jesus will give you grace to show Kambira how important he is to you.
Jackie, kuanzia leo Yesu atakuonyesha neema yake ili uone jinsi Kambira ni wa muhimu gani kwako.
When Jesus attended the wedding, it wasn't just for a few hours.
Yesu alipohudhuria harusini haikuwa tu kwa masaa machache.
He didn't just come to the wedding service and then spend a few hours at the reception.
Hakuja tu katika harusi na kukaa masaa machache tu katika ile sherehe ya harusi.
In the Bible time, the wedding service and the reception lasted for 4 or 5 days.
Katika wakati wa Biblia harusi zilikuwa zikifanyika kwa siku 4 au 5.
Jesus spends time with us.
Yesu hutumia muda wake pamoja nasi.
Kambira, from this day forward, Jesus will help you make sure that you spend time with Jackie.
Kambira, kuanzia leo Yesu atakuonyesha kwamba unahitaji kutumia muda na Jackie.
He will help you to spend time with your family.
Atakusaidia kuona kwamba unatumia muda na familia yako.
From this day forward, spend time in prayer.
Kuanzia leo na kuendelea, pata muda wa maombi.
Spend time in His Word with Jackie.
Pata muda katika neno lake pamoja na Jackie.
Spend time worshiping in church with Jackie.
Pata muda wa kuabudu kanisani pamoja na Jackie.
Jackie, from this day forward, Jesus, who spends time with us, will help you spend time with Kambira.
Jackie, kuanzia leo Yesu ambaye hutumia muda wake pamoja nasi atakuonyesha namna ya kutumia muda wako pamoja na Kambira.
To spend time with him together in prayer.
Tumia muda wako pamoja naye katika maombi.
To spend time with him together in God's Word.
Tumia muda wako pamoja naye katika neno la Mungu.
Spend time with him together in worship.
Tumia muda wako pamoja naye Kambira katika ibada.
So Jesus comes when he's invited.
Kwa hiyo Yesu huja anapoalikwa.
Jesus spends time with us.
Yesu hukaa nasi, hutumia muda wake pamoja nasi.
And Jesus has solutions to all of our problems.
Na Yesu ana suluhisho la matatizo yetu yote.
At the reception, they had a big problem.
Katika harusi ile kulikuwa na tatizo kubwa.
They ran out of grape juice.
Walikosa divai.
There was no solution to the problem.
Hapakuwa na suluhisho la tatizo hilo.
But Mary knew that Jesus could solve all problems.
Lakini Maria alijua kwamba Yesu angeweza kuondoa matatizo yote.
She told the servants, "Do you see that man over there?
Akamwambia mtumishi, unamuona yule mtu pale?
Whatever he tells you to do, do it."
Chochote akuambiacho kukifanya, kifanye.
And it wasn't long before Jesus gave the solution to the problem.
Na haukupita muda mrefu Yesu akaja akatoa suluhisho la tatizo lilokuwepo.
He told the servants to fill up these huge pots with water.
Na akawaambia watumishi kujaza vile vyombo kwa maji.
And they did.
Na wakafanya hivyo.
And then he told them to take what was in the pot and serve it to the guests.
Na akawaambia wachukue kile ambacho kilikuwa katika vile vyombo, vile vyungu na kuvitoa kwa wale waliohudhuria harusini.
And miraculously, God solved the problem by turning the water into juice.
Na kwa muujiza mkubwa Mungu anabadilisha yale maji na kuwa divai.
It's to remind us that he has solutions to all of our problems today.
Na hii inatukumbusha kwamba Yesu ana suluhisho la matatizo yetu yote leo.
Kambira, you and Jackie will have problems in the future.
Kambira, wewe na Jackie mtakuwa na changamoto siku za usoni.
Your work is together to take your problems to Jesus. He can solve your problems.
Jukumu lenu nyinyi nyote ni kuchukua matatizo yenu kwa Yesu ambaye atayapatia suluhisho.
Jackie, you will have problems from this day forward in the future.
Jackie, utakuwa na changamoto kuanzia siku ya leo na siku za usoni.
The same Jesus who is here at your wedding will help you solve those problems in your future.
Yesu yule yule ambaye yuko hapa katika harusi yako atakusaidia kutoa suluhisho la matatizo hayo siku za usoni.
You see, there is nothing that you and Kambira, there's nothing that you and Jackie with Jesus together can't solve.
Unaona Jackie, wewe na Kambira, Kambira wewe na Jackie, hakuna kitu ambacho hamuwezi kupatia suluhisho ndani ya Yesu.
And from this day forward, whatever Jesus tells you to do, do it.
Na kuanzia leo na kuendelea, chochote ambacho Yesu anakuambieni kukifanya, kifanyeni.
Do what Jesus says and be obedient.
Yesu alisema kuweni watiifu,
And you will have not just a happy wedding today,
na hamtakuwa tu na harusi yenye furaha leo,
you will have a happy married life together.
mtakuwa na ndoa yenye furaha pamoja.
And you will both be ready to go home with Jesus together when he comes back.
Na nyinyi nyote mtakuwa tayari kwenda nyumbani na Yesu atakaporudi tena.
And so now,
Na kwa hiyo sasa,
Kambira and Jackie,
Kambira na Jackie,
yeah, I would like to ask you to stand with me
ningependa kuwaalika msimame nami
at this time, yeah.
wakati huu.
I have a very important question I would like to ask each of you.
Nina swali muhimu sana ambalo ningependa kukuulizeni kila mmoja wenu.
Kambira, I will begin with you.
Kambira, nitaanza na wewe.
And now solemnly promising before God and in the presence of these witnesses,
Na sasa ninaahidi kwa hakika mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa,
will you, Kambira Jonathan Mapesa, have this woman, Jackie Gideoni, to be your lawful wedded wife?
wewe Kambira Jonathan Mapesa, ungependa kumtwaa mwanamke huyu Jacqueline Gideon kuwa mwanamke wako halali wa ndoa?
Will you love her,
Utampenda?
comfort her,
Utamfariji?
honor her, cherish her, in sickness and in health,
Utamheshimu? Utamthamini katika magonjwa na uzima,
in prosperity or adversity,
katika mafanikio na shida,
and And forsaking all others, keep yourself only unto her
na kuacha wengine wote na kujiweka kwake yeye peke yake
so long as you both shall live?
kwa kadri mtakavyojaliwa uzima?
Amen.
Kambira amesema yes I do.
Will you, Jackie Gideoni,
Wewe Jackie Gideon
have this man, Kambira Jonathan Mapesa,
unatamtwaa mwanaume huyu Kambira Jonathan Mapesa
to be your lawful wedded husband?
kuwa mume wako halali wa ndoa?
Will you love him, comfort him, honor him, cherish him in sickness and in health,
Utampenda, utamfariji, utamheshimu, utamthamini katika ugonjwa na katika uzima,
in prosperity or adversity,
katika mafanikio na katika shida,
and forsaking all others, keep yourself only unto him
na kuacha wengine wote na kujiweka wewe mwenyewe kwake yeye mwenyewe
so long as you both shall live?
kwa kadri mtakavyojaliwa uzima? Anasema she'll love her. She'll love him internally.
Okay. The two of you may exchange your rings at this time.
Mnaweza sasa kubadilishana pete zenu.